I put the question.
Kupitishwa kwa mswada wa BBI katika mabunge ya kaunti sasa kumetoa fursa ya mswada huo kupelekwa katika bunge la kitaifa na lile la seneti.
For the most crucial stage in this constitutional amendment process has been satisfied, which is the county assembly stage, because you'd realize that if the bill had not been able to meet the threshold of more than half of the counties, it would have failed.
Wataalamu wa sheria hata hivyo wanasema ni sharti kaunti zote zikamilishe shughuli hiyo kabla mabunge hayo mawili kujadili tena mswada huo.
So looking at the constitution, I think what will happen is that each and every county assembly will be given the opportunity to debate, so that then the National Assembly and the Senate will be debating the bill with the decision of all the counties, whether they have passed it or they have rejected it.
Licha ya mjadala wa mabunge ya kitaifa na seneti, athari itakuwa ndogo kuhusu mustakabali wa kura ya maamuzi kutokana na uzito wote wa sheria kuzingatia kupitishwa kwake katika mabunge ya kaunti.
We still be subjected to debate in both houses, but as a formality, because if you look at Article 257, it says that whether the Parliament, both the Senate and the National Assembly, passes or rejects the bill, the bill will still be subjected to a referendum.
Iwapo kesi iliyopelekwa kuzuia IEBC kuandaa kura hiyo itasikizwa na kuamuliwa, basi Wakenya wajiandae kwa kura ya maamuzi mwezi Juni. Kesi 11 za kupinga mchakato huo ziliwasilishwa mahakamani, ila wanaopigia debe BBI akiwemo Raila Odinga akiwa na uhakika kuwa kesi hiyo haitakuwa kikwazo.
So in my view, I don't think we are going to have any delay in the referendum, and I don't want to preempt the decisions of the court because the court has to make its own independent decisions. But what I'm saying is that the court, I think, took notice of the importance of this process, and therefore said they don't want to put roadblocks in what these various organs and agencies are doing.
These things can happen.
Kinachosubiriwa sasa ni kaunti zilizosalia kumaliza mchakato huo, licha ya kuwa matokeo ya kaunti hizo pia hayataathiri chochote, hasa baada ya idadi ya kaunti hitajika kuafikiwa. Giverson Maina, K24, Nairobi.